Ndiye alikuwa ananisihi kurudi
Kandi amererwa nabi cyane.
Na ikamhuzunisha sana,
Ariko umutware wanjye amba hafi.
Lakini mume wangu akawa karibu nangu, akaniambia usihofu, Tuko pamoja.
Arambwira ati ntugire ubwoba, turi kumwe. Nubwo we yari akiri umuturika,
Hata kama yeye alikuwa bado ni Mkatoliki,
ariko twarabihishe, arambwira ati nanjye nzagusanga.
Lakini tulifanya hiyo kwa siri, akasema mimi pia nitakuja.
Turaceceka bakangarura bakavuga ati garuka mu baturika.
Wakakuja kunirudisha, lakini tunanyamaza.
We yari yaragiye ku ishuri,
Yeye alikuwa kwa masomo,
ariko nkomerera ku ijambo yambwiye.
Lakini ninazingatia neno ambalo nimeniambia.
Ndamushimira cyane.
Namshukuru sana.
Agiye kuva ku ishuri,
Alipotoka shule,
yagarutse yarabatijwe.
Alirudi tayari amebatizwa.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ndamushimira cyane.
Namshukuru sana, Ameniondolea aibu.
Yankuye mu isomo. Habaye ibintu byinshi kuko mwamwumvise data uko yari ameze.
Kulikuwa mambo mengi vile mlisikia baba yangu mkwe alikuwa mkali,
N'abandi bamwe bari aha ngaha baramubanje barabizi.
Na wengine wako hapa,
Ariko nshimiye Imana cyane kuko yankuye mu isoni.
Lakini Mungu alinifanyia vizuri, nikaondolewa aibu na mume wangu.
Kubera ibyo ngibyo, naje ndavuga ngo icyo azambwira cyose,
Kwa hayo na mimi nikasema kila atakachoniambia,
nimba azavuga ngo tugende tuvuga ubutumwa,
kama atasema tuende tukitangaza Injili, Nitamkubalia.
nzamwemerera. Imana ishimwe kuko tugeze aha ngaha.
Mungu asifiwe vile tuko hapa.
Muruzi nge namaze kuba bishopo.
Mnajua vile alikuwa amekuwa askofu.
Ni ukuri nshimiye Imana cyane.
Ninamshukuru Mungu sana.
Arambwira ngo ngire vuba.
Anaanza kuniambia niharakishe.
Muza hajya vuba kiba azagira cyane.
Yeye huwa anapenda kuharakisha sana.
Ariko nshimiye Imana cyane kuko tubonye uyu mwanya.
Namshukuru Mungu sana kupata muda huu.
Tumaze gushakana twatinze kubyara.
Tulikaa sana bila kupata mtoto.
Turatinda tugira nk'imyaka 6.
Tulifanya miaka zaidi ya 6.
Ariko aho ngaho ntawavuze ngo watinze kubyara.
Lakini hajasema umekaa sana.
Kuri twabaye umuntu umwe.
Tuliendelea kuwa mtu mmoja, Tukaendelea kuomba Mungu.
Dukomeza dusenga Imana. Imana ija kuduheza abana.
Mungu akatupea watoto.
Mwabonye abana beza?
Si mmeona watoto wazuri?
Nibabe nk'abahaguruka namwe mubarebe.
Msimame tena tafadhali.
Muhaguruke mwese.
Simama nyote.
Kandi uko mubabona,
Na vile mnawaona, Ni watoto wazuri Na wanatupenda.
ni abana beza. Kandi baradukunda. Abakobwa barashatswe, bashakwa n'abagabo beza, nabo baradukunda.
Watoto wameolewa, wanaolewa na waume wazuri, Wanatupenda.
Nza numva nishimye cyane.
Ninajisikia furaha sana.
Ni ukuri ndishimye cyane.
Kweli ninafurahi sana.
Mfite abakazana babiri.
Nina wakazamwana wawili
Ndindiriye n'uwundi.
Na ninasubiri mwingine pia.
Ntaraboneka ariko yoba ari aha ngaha.
Hajaonekana, lakini inawezekana ako hapa.
Nshimiye Imana cyane.
Ninashukuru sana.
Ni ukuri Imana ishimwe kuko yampaye aba bana.
Mungu asifiwe Vile Mungu amenipa watoto hawa.
Kandi maze kugira abuzukuru 15.
Mimi nina wajukuu 15.
Nshimiye Imana cyane kuko yampaye aba bana bakaba bamaze kubyara ababo bana.
Nashukuru Mungu kunipea watoto hawa.
N'utarabyara azobyara.
Na yule ambaye hajazaa, waamini utazaa.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Mwicarira hasi.
Kaeni.
Reka tugende mu ivugabutumwa.
Wacha niende kwa safari ya Injili.
Igihe dutangije kugenda kuvuga ubutumwa,
Wakati tulianzisha Injili,
nshimiye pasiteri wacu
ninamshukuru mchungaji wetu ambaye ametutuma akatukubalia, Tunaenda kutangaza Injili.
wadutumye, akatwemerera, tukagenda kuvuga ubutumwa. Imana imuhe umugisha.
Mungu na amubariki.
Kuba twabanye nawe, nabyishimiye cyane.
Kuwa na yeye Nimefurahia sana.
Nsubiye inyuma,
Nikirudi nyuma kidogo,
nishimye kandi kuba kuko mbanye na pasiteri wanje wambatije.
Ninafurahia sana kuwa pamoja na mchungaji wangu ambaye amenibatiza.
Nabonye ari Imana yabikoze.
Nimeona ni Mungu amefanya.
Sinzi nimba wabizi ko ari we wambatije.
Sijui kama na yeye anajua kama yeye ndiye amenibatiza.
Pasiteri wanje ni pasiteri uvuye mu Minembwe.
Mchungaji kutoka Minembwe ndiye.
Haguruka uze hano.
Usimame ukuje hapa.
Iwe niyenda yoba ataza yibuka.
Inawezekana yeye hawezi kukumbuka,
Ariko namubonye ndishima cyane.
Lakini nilipomuona nilifurahi sana.
Numvishije ko ari hano, numvise ari ibyishimo byinshi.
Nilisikia kuwa ako hapa, nikasikia ni furaha nyingi.
Kandi ndavuga ngo ni Imana yabikoze.
Na nikasema ni Mungu ameandaa.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Yambatije nkiri agakobwa.
Amenibatiza bado nikingali kasichana.
None ngejeje imyaka 50 nawe turi kumwe hano.
Na sasa niko na miaka 50 nikiwa pamoja na mume wangu nikiwa nyumbani.
Numvishije nishimye cyane.
Ninaona sikia kitu kama manyoya.
Ndababwira nti jewe singize imboga.
Nikasema sitakula mboga hizi.
Arambwira ati ese iyi nzara dufite tureke kurya?
Akaniambia na hii njaa kweli tusikule?
Ndya ibihuru byari bihari.
Nikakula mboga kimajani.
Uje kuzirya nazo zirananira.
Hata nilitafuta kukula nikashindwa.
Abantu bagira urusenda rwinshi cyane.
Hao watu wanakula pilipili nyingi sana.
Nari nonsa Faraja.
Nilikuwa nikimnyonyesha mtoto Faraja.
Turavuga ati ese aha hantu tuzohaba gute?
Tukasema tutaishi hapa namna gani?
Ariko hamwe no gusenga Imana, Imana yaradufashije.
Pamoja na kumwomba Mungu, Mungu alituwezesha.
Abo bantu turabakunda.
Watu hao tukawapenda.
Dore niba ariya nibo ba Karumu.
Ndio hawa wa kina Karomo.
Twitiriye abana bacu.
Ndio hao tulipea majina watoto wetu.
Aho hariyo abana batatu.
Mahali hapo kulizalika watoto watatu.
Kandi aba ngaba uku ni data.
Na hawa ni baba.
Uyu Karomo yabyaye umukobwa bamwita Domitile.
Huyo alizaa mtoto wake akamuita Domitila.
Njyewe nabonye data.
Mimi sasa nimemuona baba Na mama wako hapa.
Na mama bari hano. Najyaga mbyara.
Nilikuwa nikizaa, Nilizaa watoto watatu nikiwa hapo.
Nabyariye abana batatu. Bakangemurira.
Wananiletea. Ni wanne. Naona Bishop anakukumbusha.
Ah, karanyibutse ihasha ryagiye.
Ananikumbusha huyo ambaye mapacha.
Ndabashimira cyane cyane umutima numva mbakunze kurusha Kinshasa.
Mimi ninajisikia kupenda mahali hapo kuliko Kinshasa.
Twahaboneye ibintu byinshi.
Tuliona mambo mengi huko.
Ni abantu bagira urukundo.
Ni watu wenye upendo.
Bampingiraga imirima.
Walikuwa wakinipea mashamba, wanapanda, Wanavuna.
Bagatera, bakansaruza. Najyaga mu mirima yabo.
Nilikuwa nikienda shambani kwao,
Ahubwo bikabashimisha ko nja gusoroma imboga mu mirima yabo.
Inawafurahisha nikienda kuchukua mboga kwa shamba zao.
Ngiye mu murima wa Sarufa aha ngaha,
Nilipoenda kwa
kwa shamba ya Sarufa,
Nilipoenda kwa shamba ya Sarufu,
ni ukuri notwara ikintu cyose nshaka.
Ningechukua kile kitu ninahitaji Kwa sababu ya upendo.
Kubera urukundo. Ni benshi.
Ni wengi.
Nababaye kuko hari uwundi nakundaga cyane kandi niho twahitiye ngo ni na Soro.
Kuna mahali tulifikia kwa kwanza na Solo, Huyo amekufa, Lakini akaacha mke wake.
Yarapfuye. Ariko yasize umugore wiwe. Ni ukuri bari abantu b'imfura cyane.
Walikuwa ni wangwana sana, walikuwa ni Waislamu, lakini wakatupea nyumba yao, Wakatuonyesha upendo.
Basanze ari abayisilamu, ariko baradupangira mu nzu yabo, kandi batwereka urukundo. Abo bantu ndabakunda, ndabazirikana kugeza n'ubu.
Hao watu ninawakumbuka mpaka wa leo.
Abantu bose b'i Gasongo, abantu bose b'i Buzimba, ndibuka cyane kandi ndabakunda.
Watu wote wa Kasongo, watu wote wa Uzimba, ninawakumbuka sana Na ninawapenda, Na hiyo salamu itawafikia vile nawapenda.
N'iyo salamu bazoyitwara. Ni ukuri nshimiye Imana cyane kuko baje tukabana muri ibi birori.
Ninamshukuru Mungu sana Kuwa wamekuja tukawa na wao leo.
Ndibagiwe mama Gasongo.
Siwezi kusahau mama Kasongo, Mama Chabuta Alikuwa karibu yangu sana, Ni mzazi mzuri.
Mama Cyabuta. Yambaye hafi cyane. Ni umubyeyi mwiza. Niwe wambatirije umugabo.
Yeye ndiye amebatiza mume wangu,
Ubwo namusengera ngo azobatizwe ari ku ishuri,
kwa sababu nilikuwa nikimwombea abatizwe akiwa huko.
Amaze papa Gasongo aramubatiza.
Papa Gasongo akambatiza.
Abo bantu ntibazumva ku mutima.
Hao watu hawatatoka kwa moyo wangu.
Ndabakunda cyane.
Nawapenda sana.
Mama Gasongo, ninakupenda sana.
Mama Kasongo, nakupenda sana.
Mubonye aje, nagize amaso zo Ndarira ngiye kumutega ku kibuga.
Nilimuona akija, nililia machozi. Wakati nilimchukua hapo kwa uwanja, nililia sana, Nikahuzunika vile mchungaji hayuko tena,
Ariko ndababara ko Gasongo atahari. Ariko ni ukuri yasize abana.
Lakini amewacha watoto.
Cyabuta arahari.
Chabuta yuko Na wadogo zake.
N'abarumuna biwe. Ndabashimiye cyane.
Nawashukuru sana
Abantu bose twatumiye bakaza ahangaha muri iki giterane.
watu wote ambao tumewaalika Mmekuja.
Sifa tumrudishie Yesu, ni yeye alifanya hivyo. Fuatana na vita tulipitia, kama tulisahaulika zamani, lakini Bwana ni yeye amefanya na ni yeye anatenda na ni yeye anastahili sifa. Kabla sijasahau, wache kwanza nianze na shukurani. Namshukuru sana bibi yangu vile amesema. Wazazi wangu walikuwa wa Catholic na ilikuwa vigumu kuonesha kwamba nimeokoka. Lakini basi baba yangu alikuwa anataka kunichapa nikiwa na mwanamke. Nilioa, lakini baba yangu anatafuta kunichapa. Alikuwa mkali sana. Na mimi sasa huo ukali nadhani ulitoka kwa baba. Lakini sasa wangu ni wa namna nyingine. Unajua Biblia inasema ukimnyima mtoto wako mapigo haujampenda. Si ndio? Hiyo ni Biblia inasema. Kuchapa mtoto sio dhambi. Ni kumwadibisha.
Tulifanya huo ukali kusudi tuwaweke kwa mstari. Ni hiyo kabisa. Yeye namshukuru sana, aliitika mwito wangu. Ni mimi nilikuwa na mwito na akakubali mwito wangu, tukaenda pamoja na yeye. Na ni mwanamke wa Kinyamurenge, alibeba kitunga kwa mgongo. Tulipofika huko alitimiza ile neno Paulo alisema ya kwamba alifanyika mambo yote, vitu vyote kwa watu wote, kusudi awalete wengi kwa Yesu. Bibi yangu alitimiza hilo neno. Alijifunza kubeba kwa mgongo, na mgongo wake unachubuka hapa. Hakomeye nko mu nkokora zihene kubera urugega yazaga aheka. Hiyo ni moja ninashukuru sana alifanya. Alikuwa mvumilivu wa ajabu. Hizo mboga Apotre alikuwa anasema, tulikuwa tunamwambia tafadhali muchune na mpige, msituonyeshe. Bagateka wanaleta tu. Nyine unasikia vitu vinapanda, lakini mwisho tulianza kupika sisi wenyewe. Tulizoea, ni mambo ya Injili. Ni hivyo. Yeye alizoea sana kuliko mimi. Namshukuru sana kwa uvumilivu na amekuwa mwanamke wa Injili. Niliomba, sikia niambie vijana, sababu wakati wetu ni wazazi walikuwa wanaoesha. Sikumjua, nilimjua tuhadushingirwa nibwo namubonye. Ni baba alimleta. Kwanza nilipenda mmoja, baba kakataa. Akasema sitake. Alipokataa akachagua huyo. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nimeokoka, nikaomba Mungu, nikasema Mungu, ninataka unipe mwanamke yule ambaye atakubali mwito wangu. Hayo ndiyo maombi ilikuwa yangu. Unipatie mwanamke ambaye atakubali mwito wangu. Na ni kweli Mungu alisikia maombi yangu. Alikubali mwito wangu. Haikukuwa vyepesi, lakini alikubali. Mungu alisikia maombi, akanipa mtu namna huyo. Na alitii. Na katika huduma zetu za kimishonari kuna changamoto nyingi sana, lakini aliivumilia namna ya ajabu. Nikamletea kijana wa brother yangu ambaye hakukua, alikuwa na mama bila baba. Sasa nikasema huyu, sababu hatukukuwa na watoto, tulichelewa kuzaa. Huyu kijana mnaona aliongea, mtoto ya brother yangu ambaye baba alikufa. Sasa nikamfanya kuwa kijana wangu. Hawa watoto wote wa dada yake walizaliwa tukiwa na yeye, hawakujua kama huyu si mama. Walikuja kujua kama si mama wako wanaolewa. Walijua kwamba huyu ni mama yao. Hawakumjua kabisa kama si mama. Sasa tukamlea, bibi yangu akamlea kama mtoto wake. Hapo ndipo niliona sasa kweli amekuwa wa ajabu. Akamlea kabisa kama mtoto. Hata wakati amezaa wengine hakukuonekana hata tofauti hata kidogo ya kwamba huyu si mtoto wake. Hapana. Alimfanya kuwa mzaliwa wa kwanza wetu, ingawa hatukukuwa na mtoto. Ni hivyo ilikuwa. Na kwa sababu ya hiyo, huyu mama ambaye alikubali mwito wangu, nimemtayarishia zawadi kubwa. Kwa sababu asubuhi mambo ilikuwa mingi mingi, nilisahau kwa nyumba. Lakini wacha niseme hivi, ni ng'ombe. Kwetu kwa kabila yetu, yule mtu unampenda sana sana, kitu ya maana ambayo unampatia ni ng'ombe. Naambia wa Dr. Gigi, hivyo ndivyo tunafanya. Huku wanadharau ng'ombe. Wakenya wanadharau ng'ombe. Lakini kwetu yule mtu unampenda sana unampatia ng'ombe. Sasa kwa sababu aliitika mwito wangu, zawadi nimemzawadia ni ng'ombe.
Na hiyo ng'ombe si ya huko kwetu tena ambazo zinaisha. Ni ng'ombe ya kizungu. Muri mugukwa amafaranga angahe y'inka? 500. Okay. Hiyo ndiyo ng'ombe nimempatia. Tukifika nyumbani mnipatie, nimumpeze envelope. Ta mumbi bahasha hano. Hakika hizo pesa, hiyo ng'ombe nimeiweka ndani ya envelope, nikaifunga vizuri sana. Sasa asubuhi nikasahau. Lakini hiyo kuja sasa. Kuja nikupatie zawadi. Kuja mshikilie first born wake. Kuja tafadhali na Faraja pamoja mkuje mshikilie. Hiyo akipenda, acha niwaambie mbele ya watu. Hiyo ng'ombe hata sitaka mimi ni bo, akitaka. Lakini hiyo ni yake na watoto wake, ama akipenda kusaidia wa kwao, mama yake. Hiyo ni yake kabisa. Hiyo ni zawadi nimemzawadia. Unajua tukiwa hapa Karioko, yacumbikiye abantu barenga mirongo, karibu 30. Ya. Walikuwa kwa nyumba yetu, walikuwa wanakula kwa meza, wanatoka wengine wanaingia, wanatoka wengine wanaingia. Huyu ni wa ajabu. Sawa. Kwa kusema kweli, kama asingekubali kushikamana na mimi, hiyo kazi haingefanyika. Si ndio? Kazi yote tulifanya haingeweza kufanyika. Okay. Ninaanza na shukurani kusudi nisisahau. Namshukuru Reverend Mulondanyi, ni yeye alinituma kwa shamba mpya. Alinifunza mambo mengi sana na alikubali. Kweli walikuwa wananihitaji baada ya kumaliza shule ya teolojia, walikuwa wananihitaji kwa kanisa, lakini nilipomwambia mwito wangu akakubali, akaniruhusu nikaenda. Na hata akanifuata, hakuacha kwenda kuona mahali tulienda. Mungu akubariki sana. Na namshukuru pia Representative Bitebetebe, asante sana kwa kuitika mwito, mwaliko wetu, na umekuja na tumekuwa pamoja kwa hii sherehe. Ninatoa shukurani pia kwa Dr. Gigi. Huyu ni wa ajabu. Huyu ni mzazi mzuri sana. Tafadhali simama watu wakuone tena. Ya. Analea watoto wangu miaka 15, analea watoto wangu. Tena mawelea vizuri sana. Na wakati nina safari zote tatu ninaenda Marekani, ni yeye ananitumia invitation. Na aliniandikia barua kabla hajaniona. Kwa sababu ya watoto akanitumia barua ya invitation, nikapeleka kwa embassy ya Marekani, nikapewa visa ya kwenda Marekani. Safari nyingine tena kaandika nyingine. Sasa amekwisha kuniandikia hizo ma invitation yeye amenitumia, kwa sababu yake nimefika Marekani safari hizo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Na Huyu mama, huyu ni mama yangu kweli. Bwana yake ndiye alikuwa mentor wangu wa ajabu. Alinifundisha ile tabia yote munaonaka ninayo, timekeeper nimefunzwa na bwana yake. Ni bwana yake alinifunza na ni yeye amenibatiza. Upishi wote ambao bibi yangu anajua ni huyu mama amemfunza. Walitulea vizuri sana. Muze mwigira ku bandi. Abasore bacu ikibazo bafite hawapendage kujifunza kwa wale waliowatangulia. Muze mwigira ku bandi kugira ngo mumenye ibintu. Tulijifunza kwao, na kwa sababu ya hivyo tuko hivi tulivyo sasa. Mungu akubariki sana mama yangu, umekubali kufika, singeacha kukuita. Na Apostle Meshake tuliishi na yeye kwa nyumba moja wakati tulikuwa Kakwende. Ni nyumba ambayo walikuwa na rumu yao na sisi tulikuwa na rumu yetu, lakini tulikuwa na sitting room moja. Tulikuwa bibi yangu anapiga na bibi yake anapiga, tunakula sisi wote pamoja hapo kwa sitting room. Abagore babiri kuba mu nzu imwe ntibyoroshe, sibyo? Lakini bibi zetu waliishi pamoja kwa nyumba moja. Ni ajabu. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa ajabu. Tulipoenda Manyema alitukuta huko. Yeye alienda kwa mahali inaitwa Mrangabara, kwa itihadi kali sana huko ya Waislamu. Na sisi tukaenda Uzimba, lakini tuliendelea kuwa pamoja. Tulisaidiana kwa kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana kuitika mwaliko wetu na umekuja. Na ninashukuru, acha nishukuru watoto wetu ambao hawakutuaibisha kweli vile walisema. Unajua kulea, kuzaa ni vyepesi, lakini kulea si jambo jepesi. Kulea ni vigumu. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu alitusaidia, akasikia maombi yetu, watoto wetu wakaendelea kuwa waaminifu, wakaendelea kuwa Wakristo na ni watumishi wa Mungu wote. Na kitu kingine cha ajabu, hata wakaolewa vizuri. Ibyo mwabikomera amashyi cyane. Iyo wagize ubuhanya ugashingira nabi, nta mahoro wogira, sibyo? Lakini Mungu ametusaidia, tuliowesha vizuri. Hawa ni watoto wetu kabisa, wanaishi vizuri na bibi zao. Ninawapenda sana sana kwa sababu ni Wakristo. Hiyo ni matunda ya maombi yetu. Ninashukuru pia wachungaji wote ambao tunafanya kazi na wao. Acha wasimame tafadhali. Wachungaji wa Release wote, ninyi wote msimame. Ninyi wote msimame. Asante sana kwa sababu mmeshikilia, mmekubali mwito wetu na mnatushika mkono na tunaendelea kufanya kazi pamoja. Mungu awabariki sana. Tulianza kazi ya Mungu mwaka wa 81 vile wamesema, wakati Mungu ametuita, tulikuwa na mwito, Mungu ameniita. Siku niliokoka ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 72. Hiyo ndiyo siku nilisikia sauti ya Mungu. Akaniambia kwamba utakuwa mtumishi wangu. Nilikuwa bado hata wakati huo sijaoa. Na nikaoa, na baadaye tukaenda nikasoma, nikamaliza, nikawa mwalimu, nikaenda kwa shule ya Biblia. Basi nilipomaliza nikaenda Kasongo. Huko tulienda kwa kazi ya Mungu. Tulifanya miaka 10 Kasongo. Hawa ndio basi first born wetu, msimame tafadhali. Wewe ni wa Kinshasa.
Hawa ni wazaliwa wetu wa kwanza. Ni watoto wetu kabisa, hawa ni watoto wetu. Tuliacha kanisa 13 huko Manyema. Najua hiyo zone yote ilikuwa ya Islamu. 80% ya population ya huko wakati huo ilikuwa ni Islamu. Sisi tuliacha kanisa 13. Waliendelea, hawa ndio tuliacha kazi. Nimewambia sasa hivyo vijiji vyote 13 imekuwa ni kanisa kubwa kubwa, na mengine yamezalika mengi. Na hiyo 80 asilimia ya Waislamu sasa imekuwa ya Wakristo. Uislamu imebakia kidogo sana huko. Wakristo sasa wamekuwa wengi, wamedominate sasa huko. Asante sana kwa vile mumefaulu kufika hapo. Sasa hiyo area tulikuwa, anasema katika hivyo vijiji makanisa imekuwa ilishakuwa 40, zaidi ya 40. Zaidi ya 40. Huyu kijana tulikuwa naye Kinshasa. Sasa yeye pia ni reverend. Huyu ni mtoto wetu mpendwa sana. Mnajua anatoka wapi? Matadi. Hata hatukumlipia ticket. Peke yake alilipa ndege kutoka Matadi mpaka Goma, akalipa basi, akalipa visa, hata amefika hapa leo asubuhi. Mungu akubariki sana. Alifanya kitu cha ajabu. Unajua ni pesa ngapi alipoteza? Kutoka Matadi ni pesa mingi sana. Hii inaonyesha kweli, inaonyesha moyo ya uzazi. Alisikia hiyo affection ya uzazi kwamba hawezi kukosa kwa siku hiyo. Mungu akubariki sana. Hiyo ndiyo kazi tulifanya Kasongo, na tulitoka Kasongo tukaenda Likasi, tukafanya miaka 2, tukatoka Likasi tukaenda Kinshasa. Kinshasa tulifanya miaka 7 na ilikuwa shida. Wacha niongee tu challenge, hiyo challenge tumekutana nayo. Changamoto ya Injili si jambo jepesi. Kasongo mlisikia alisema Waislamu wanatumia njia tofauti. Huyu Furaha simama tena. Huyu Furaha alibaki maiti siku 3. Tukaenda kwa daktari, daktari wakasema hakuna, mrudi nyumbani amekufa. Kumbe ni mapepo ya Waislamu walikuwa wamemtumia. Akabaki maiti nyumbani siku 3. Nikaita vijana wakaja, tukaomba tu. Ese yaragize umwaka? Ha? Yaragize umwaka? Alikuwa mtoto wa mwaka 1. Sasa usiku mama yake anashituka, anamkuta tu anaketi. Ya. Mungu vigitangaza chimana, anamkuta anaketi. Hiyo ni ishara ya Mungu tumeona. Ni mengi, ni mengi huku Manyema. Tulipokuwa Likasi tulipitia mambo ya ajabu. Nilimaliza ng'ombe 5. Brother yangu hakuja, huyo wa Minembwe, ni yeye alikuwa anabaki nyumbani, ni yeye alikuwa ananitumia ng'ombe. Yule mzee alikuwa Vyura, alikuwa Vyura. Vyura ni brother yangu pia. Nilikuwa namwambia tafadhali ututumie ng'ombe. Watu wa Vyura walipenda kufanya mabadilisho ya ng'ombe ya Vyura na ya Kivu. Bazaga bakunda gukabisha inka zo muri Kivu. Akanoherereza inka i Likasi tukayigurisha ukwezi kumwe igashira. Wacha nkamutuma hakohereza iyindi igashira. Wacha nkamutu inka zitanu. Huyu brother yangu mwenyewe alibakia nyumbani, akasema sasa unamaliza ng'ombe zote, hiyo ya mwisho ufanye tiketi urudie nyumbani. Murabyumva? Na kama hauje ni kama unajitundika. Nikasikia, nikaumizwa sana. Kwiyahura se ndiyahura irunu ntabwo ari jewe mukene. Yaravuze ngo nimba utatashe Ngo tuguharuye nkuhaye wiyahura. Ndiyahura Irundu ntabwo ari je mukene kuri urwo rivu. Harabo ndusha inka. Si igihe cyo kwiyahura, lakini ni Injili. Injili ndio inafanya hivyo. Ni sababu nilikuwa naona ile kazi ambayo tungestahili kufanya. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu alikuwa pamoja nasi katika hizo shida zote. Mungu hatukukufa moyo, tulisema basi tutaendelea, ingawa ni hivyo lazima tuendelee. Tulipokuwa Kinshasa pia magumu ilikuwa mengi. Ndugu mmoja akaja kwa nyumba yetu. Wakati huo tulikuwa tunapewa dola 50. Dola 50. Akatuuliza, na future yenu ni gani? Dola 50 mnalipa nyumba na watoto wanasoma. Akauliza future yenu ni gani? Avenir alisema kwa Kifaransa. Lakini kweli avenir yenu itakuwa namna gani? Nikamwambia avenir yetu iko ndani ya Yesu. Ndivyo nilimwambia tu, avenir yetu iko ndani. Sasa maisha ilikuwa mabaya. Alisema neno la ajabu Dr. Jiji alisema ile neno Daudi alisema, nilikuwa kijana, sasa niko mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuombaomba chakula. Ntimukaze mugire ubwoba bwo kuvuga ubutumwa. Msiwe munasikia woga wa kuhubiri Injili. Yesu alisema wanaomtegemea Bwana hawatatahayarika kamwe. Sasa watoto wangu wote wamesoma. Huyu yule ni ule ni msomi sana. Wote. Huyu msichana ni doctor. Nuri ya wundi nawe ni maître. Ya, ni maître. Ya. Wote wamemaliza, wote wamemaliza. Wote wamemaliza kwa ishara ya Mungu. Wamemaliza. Ko murabona ko tuba tukibuze ko tugira. Ko murabona ko avenir ya shwari mbise. Avenir yetu, future yetu si mbaya. Kwa sababu Mungu hawezi kutuaibisha. Tulifanya kazi pamoja na yeye, hawezi kutuaibisha. Tuna future nzuri sana. Hata kama baba yangu aliniambia, kweli wewe mwanaume na watoto, wakati tulienda Manyema mara ya pili, tulipanda ndege tunamwacha hapo pale Ilundu, niliona machozi ilitoka ndani ya macho yake wakati ananiaga kalia, hata mimi nililia. Akasema, wewe mtu mzima na bibi na watoto, utakuwa mtu wa hewani bila nyumba, utaishi hewani kwa ndege tu. Alikuwa anaogopa kwamba tutaenda kufia huko tu. Nikasema hapana, nikamwambia usiogope. Hii ndege yenyewe inanitosha hapa Ilundu. Nikifa huko bibi yangu, hii ndege itamleta bibi yangu na watoto watue hapa Ilundu. Ni vile nilimwambia. Lakini Mungu ni mwaminifu, hawezi kuaibisha. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na kazi ya Mungu hata leo. Tulipofika hapa Kenya tuliendelea. Kinshasa, nikirudi nyuma kidogo, hizo shida tulikuwa nazo kweli tuliona mkono wa Mungu pia. Tulijenga kanisa, tumeiacha hapo. Sijue kwa nini hawakufanya kitu ya kuwa tunaonyesha hivi vitu. Tulijenga kanisa kubwa, imebaki hapo na inaendelea hata leo. Na matunda yetu ya Kinshasa ni huyo ndugu. Leo sasa anakuwa reverend. Mungu kama anakusudia, kama amekuita, usiogope. Anaweza kufanya mambo ya ajabu. Nilipita vifo vingi sana. Mwaka wa 1997. Nataka kuambia ni challenge mbili tu nilisikia. Hivyo vifo viwili tu nilipita. Ni mingi, lakini nataka kuambia hivyo viwili vya ajabu. Nikaingia kwa ndege. Tulikuwa tunaenda mahali kwa conference, nikaingia kwa ndege. Wakanishusha. Wakati ninataka kukaa, wakaniteremsha.
Mwingine akaingia kwa hiyo ndege. Hawa ndugu wote wakaenda, walikuwa watu 20 wachungaji na wenyewe tulikuwa nao Kinshasa, hawakurudia. Hiyo ndege ikachomeka, wote wanakufa. Mwaka wa 2000 nikitoka hapa Nairobi nikienda Bujumbura, wakati huo familia yangu ilikuwa Bujumbura. Tulipopita Kigali, tunavuka Kanyaru, tunaingia Burundi. Tunafika mahali inaitwa Bugarama, tunakutana na wajambazi wale wa ile chama ya FNL. Wakapiga gari inatembea, gari kaanguka. Wakatutoa sisi sote, wakatulalisha hivi. Baada ya kutuvua manguo yote, wakatulalisha chini hivi, wakaanza kupiga masasi. Wanapiga masasi. Niliona Mungu na macho yangu. Sikusema maneno mengi, nilisema Mungu, kama ndio mwisho wa kufanya kazi yako basi upokee roho. Nilikuwa ninalala hivi, nikasema Mungu, kama ni mwisho wa kufanya kazi yako basi upokee roho yangu. Wanapiga wakamaliza, wakaenda. Maiti 24 hapo hapo. Na mimi nikatoka hapo bila hata risasi moja. Kumbe Mungu alikuwa na ngoja tufike Turkana nako. Mungu alikuwa na ngoja tuhubiri wa Somali hapa Kenya. Si Zakari alisema karibu zaidi 100 tu alibatiza. Huyu ndiye alikuwa anawabatiza, sababu sisi tulikuwa missionary, yeye ndiye alikuwa mchungaji wa kanisa. Tulikuwa tunahubiri, tunawaleta kwa kanisa lake na yeye anawabatiza. Kweli alibatiza zaidi ya 100 wa Somali wenyewe waliokoka. Kumbe hiyo siku ndiyo maana Mungu hakupenda nikufe. Alijua kwamba tungali na kazi. Hata leo tungali na kazi. Turkana tuna makanisa 7. Turkana. Hapa Kenya, hapa Nairobi kuna makanisa 5. Ingawa ine ni twebwe. Lakini ni makanisa. Si mnafanya injili? Mnahubiri injili. Hiyo ya Turkana ninyi ndio mnasupport hiyo makanisa. Ya. Sasa hapa Kenya tuna kanisa, sasa hapa Kenya tuna makanisa 14. Kanada tuna kanisa 2. Australia tuna kanisa 2. Hiyo sasa ndio maana Mungu hakupenda nikufe hiyo siku. Unasikia kwa nini Mungu hakutaka niende? Alikuwa anajua kwamba ningali na kazi. Ile lengo lake bado tulikuwa hatujalifikia. Sasa ninataka kusema hivi nikimaliza, kwa sababu muda imeisha. Ile neno Yesu alisema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kweli siku hizi tunakosa watendakazi. Siku hizi hakuna watendakazi. Na kama wako ni wengi wanajiita, wanapenda kujiita. Siku hizi kitu kina fulani niitwe fulani niitwe fulani. Hiyo sio, hiyo haina maana mbele za Mungu. Hata nikiendelea kuitwa mwinjilisti, lakini ninaleta watu kwa Yesu, hiyo ina maana zaidi kubwa. Paulo alisema kama ninahubiri Injili sina la kujisifia, kwa sababu ni jukumu langu. Lakini nisipohubiri Injili, ole wangu nisipohubiri Injili. Ninawapatia recommendation hivi, makanisa tafadhali, ole wa kanisa lisilohubiri Injili. Mchungaji simama, kuja. Simama tafadhali. Wewe simama. Kuja hapa mbele watu wakuone. Ole wangu nisipo hubiri Injili. Ole kwa kanisa ambalo halihubiri Injili. Hakuna maana ya kushota watu kwa kanisa lingine.
Hiyo ni business tunafanya. Wapagani ni wengi sana, hata ni mmoja umlete kwa Yesu, utapata baraka mbele za Mungu. Huyu mchungaji tuko naye kwa mission, ninampenda sana. Unajua anafanya nini? Kila msichana wake akiolewa anatoa ng'ombe kwa kazi ya mission. Sio ng'ombe ya huko kwetu. Kwanza hapa last time alikuwa Kigali, akasema sione maana ya kuwapa ng'ombe ya huko na kwetu tayari kuko vita, lakini mtoto wake wa pili sasa, wa pili, wa kwanza alileta ng'ombe hiyo wakati bado vita ilikuwa haijakuwa kwetu, alileta ng'ombe kabisa, hii inatembea na miguu. Lakini sasa wakati wa pili anaolewa, anasema siwezi kuwapatia kudanganya Mungu, nitatoa hiyo ng'ombe ya kizungu na mimi. $500 akatuma. Huyu tuko naye katika mission, ana mwito sana wa kazi ya Mungu. Mungu awasaidie mjue siri ya baraka kwa kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Nikimalizia, ninataka kushukuru Mungu. Mungu ambaye alisababisha hii mambo yote imefanyika. Ninashukuru wale wote ambaye wale wote tumealika na mkatuitikia kuja. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki vile mumeitika mwito wetu. Msingekuja hii sherehe haingefanyika na haingekuwa vizuri. Asante sana kwa dada yangu Favor, Bishop Favor. Huyu ni rafiki yetu sana, wanatusaidia sana katika hii nchi ya Kenya. Bwana yake ni daktari, tena ni mwanajeshi, alizuilika hakupata muda wa kufika hapa, lakini ni watu wangu, wanatusaidia sana kwa ngambo ya serikali ya nchi hii. Ukienda mtu wetu akifungwa, tukimpigia simu mara moja anapiga, ni simu tu anapiga, huyo mtu anaachiliwa. Hiyo ni ya Dr. Mutondeki. Hii saluti ni ya Dr. Mutondeki. Asante sana, tunashukuru sana. Karibu, karibu, karibu. Tunamaliza. Wacha nimalize kwa kushukuru, kwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa wema wako. Asante kwa matendo makubwa umefanya. Asante kwa kutulinda hizi siku zote. Muda wa miaka hii tuliishi, tulikuwa pamoja na wewe. Na ninaamini ile miaka kidogo tunabaki nayo, tungali pamoja na wewe hata ile siku ambayo utakuja kutuchukua tukienda katika mahali petu pa kupumzika. Asante Yesu Kristo kwa uaminifu wako, uweza wako na utukufu wako uendelee kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Dikoni wapite mbele kabla mzazi angali nasimama hapo, kwa sababu wana kazi nyingine ambayo wanafanya huko nje. Ndio maana nimewapenda kuwaite wapite mbele. Dikoni wetu, mama naweza kusimama. Na niacha nimwombe Reverend Seti aweze kupita mbele. Reverend wetu aweze kupita mbele. Kuna kazi kidogo atafanya hapa. Acha tumwalike Reverend kwa heshima yake. Asante sana. Acha nimwalike Reverend Bzichaza apite mbele na yeye. Madikoni hawa wameandaa kikombe hiki. Reverend ako hapa? Anaweza kupita mbele, wawili waweze ku mabokareshani yaramukanya. Washike kikombe hicho.
Kwa heshima ya kumheshimu dikoni wameandaa kikombe hiki. Hawa ni wadikoni wameandaa kikombe hiki waweze kuwafikishia bishop na mama na wengine tuweze kushangilia. Dikoni tunasema ni asante kwa hicho kitendo mmefanya wote, ikiwa ni Githurai, ikiwa ni Kasarani, asante sana. Mungu awabariki. Kabla wangali wanasimama hapo, acha ni muombe Askofu Favor aweze kupita mbele, kwa sababu naye kuna kazi ambayo atafanya, atamkabidhi mama, naye kuna kazi ambayo atafanya. Asante sana. Anaweza kupita mbele mara moja na yeye apewe hiyo itaji ambayo atamvalisha mama. Asante. Hao ni madikoni wameandaa kikombe hicho na hiyo taji. Mungu awabariki sana. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, madikoni wanaweza kurudi, wanaenda kwa kazi yao. Kuna hindi zawadi, ingine zawadi. Acha nimwalike mzazi wetu Reverend Silas aweze kusimama, aweze kusimama mzazi wetu. Narivuze gano ariko ni umubyeyi n'ubundi nta kundi, aweze kupita mbele, aweze kupita mbele kabisa. Intaji ambaye atamuvika askofu nibaguhereze kino gikombe nawe kugira ngo iryo kamba umwambike, nako ni ikamba umwambika mudari ni ikamba nayambike uwo yatumye mu murimo, mwambike kuko ni wamutumye mu murimo. Asante kwa sababu wewe ndio umemtuma kazini. Mungu awabariki. Asante sana. Nafikiri ni hiyo madikon, mnaweza kurudi nafasi zenu, mwende kwa kazi zenu, na mara moja wana kazi ambao wanaenda kufanya hapo, ndio sababu walitaka wafanye mbele. Acha nimwombe kabla Reverend Hangala nasimama hapo, Bishop utaendelea kuvumilia kidogo. Kuna mtu mwingine ndugu Matias secretary ambaye kwa secretary wetu saa hizi hayuko hapa, ameenda huko ngambo Canada, naye ametuma na hatuwezi kumkosea, wacha tutimize vile ameomba. Na Ndaize mahali yako anaweza kupita mbele haraka. Asante. Acha wanapoendelea kuleta haraka waweze kuleta na soma.
Ubutumwa sekreteri Mathias yanditse yavuze ngo iyi ni impano twakugeneye, igikombe kigaragaza intsinzi yanyu mu murimo wakoze nk'abana banyu mu mwuka. Tubifurije umunsi mukuru mwiza kandi Imana ibahe kuramba. Famille Mathias na Tereza. Amen. Sawa, iyo mpano ikuremo.
Wapewe zawadi hiyo. Pewe zawadi hiyo.
Hari ubutumwa bwanditse muri Daniyeli 3:12 no ku murongo wa 3, avuga ngo kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umuco wo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Amen.
Mungu awabariki, mmefanya vizuri, asanteni sana. Acha nimuombe mchungaji Bishop Moise, ataongea yeye, hata peana gift, lakini ataongea. Karibu, karibu.
Sawa, acha niwasihi wachungaji, kuna gift kidogo ambayo tutapea Bishop, nikiwasihi wale ambao wachungaji wa Kasarani wapite, mkuje haraka kwa sababu ya time. Reverend Fidel ako wapi? Na wengine mkuje. Nikimsihi Bishop Simon akuje hapa mbele na mama. Kwanza tunashukuru Mungu. Mimi ambao nasimama hapa nitaongea kwa niaba ya wachungaji wote ambao wanaishi Kasarani, pia hata wachungaji wengine wote wanaishi katika nchi ya Kenya, katika ushirika wa Shalom. Sisi kama tunasimamia ushirika wa Shalom, kama jinsi walivyosema, Bishop amefanya kazi Manyema, sehemu nyingi, hizo sehemu zote amesema amefika huko, na mimi nilifika huko nyuma yake. Kila sehemu kwenye alifika, na mimi nilifika kwa Injili. Bwana sifiwe sana. So hakuchoka, yeye ndiyo mzazi wetu. Wameanzisha makanisa ya Kikongo hapa Kenya. Sisi ni wachungaji, lakini kupitia mama na mzee Bishop, wao ndio wameanzisha makanisa. Nafikiri mimi nimesomea hapa Kenya 2006. Walikuwa bado hawajaanza kanisa, lakini walianza kanisa tukiwa hapa. Wao ndio wameanzisha makanisa yetu ya Kikongo. Tunashukuru sana kwa niaba ya viongozi. Kuna gifti tunayo, nafikiri tutampea pia. Tunaomba utaendelea kuwa pamoja nasi.
Asante sana, Mungu awabariki wachungaji wa Shalom. Mungu awabariki sana. Ninaomba wamama wakuje na zawadi yao, wapeane zawadi tu, ni kupeana, hawataongea jambo moja, ni kupeana zawadi. Wamama wa release aho muri ni mutinda ndabampamagaye abandi bakurikirane na waombezi Victory, Shekina, Heman wakuja na zawadi bose bahagarare. Abamama mwakereje ibyo nababwiye ko mubanguke. Wamama haraka haraka, watatu wenye watafika mbele wapeane zawadi mara moja, hakuna kuongea. Peana zawadi yenu haraka na ndio tuendelee. Abari imbere boyitanga. Haya, asante, tunawashukuru. Mungu awabariki. Mutoke mara moja, zawadi yenu mmeipeana, mnaweza rudi nafasi zenu, si lazima muje wote. Si ngombwa ngo muze mwese, ntimwokwirwa hano. Ntimwokwirwa mwese hano, ntibishoboka. Nimuhagarare hariya. Nimuita muita muratinda ndabamanura. Wamama wa wachungaji nao wapeane zawadi yao. Wamama wachungaji wapeane zawadi yao haraka, wengine wakitoka, wengine wakirudi nafasi zao. Asante. Wamama wachungaji wapeane zawadi yao waki mara moja. Waombezi mko tayari? Hema mko tayari? Shekina mko tayari? Nimwigire hano, muzano. Msimame hapa mara moja, pandeni huku, mkuje, mkuje. Mukurikirane mwese. Wamama wachungaji, asante, Mungu awabariki, murudi nafasi zenu mara moja. Mungu awabariki. Nimurekere gutyo mwifotoje, Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane. Asante sana, Mungu awabariki.
Hao ni Victory, watoke, wafanye haraka na wanarudi nafasi zao. Mumanuke vuba vuba. Peana, peana zawadi zenu familia ya Isaka. Ko murande bano nimutange impano. Peana zawadi zenu, Mungu awabariki. Huyu ni mlango wa Isaka. Huyu ni mlango wa Isaka, Mungu awabariki sana. Mupeane zawadi zenu. Asante sana, Mungu awabariki. Mlango wa Isaka. Mlango wa Isaka, peana zawadi zenu. Ni mlango ambao mama naye ni mmojawapo wa mlango huo, acha apeane zawadi yao. Asante, Mungu awabariki. Mnaweza kurudi nafasi zenu. Hemani, hemani. Hemani, hemani. Hakuna mambo ya kusalimiana tafadhali, muda wetu umeyoyoma. Tafadhali. Hemani, peana zawadi zenu. Shekina, mko tayari na waombezi? Asante, msimame hapo nyote. Na vijana. Asante Hemani, Mungu awabariki sana. Mnaweza rudi nafasi zenu. Murudi mara moja nafasi zenu. Mungu awabariki sana, mmefanya vema. Asante Hemani, Mungu awabariki sana. Mrudi nafasi zenu haraka kama vijana. Haraka, haraka, haraka. Shekina waingie mara moja, Shekina waingie. Jameni, fanyeni haraka, haraka, haraka. Asante sana Shekina, Mungu awabariki. Mungu awabariki Shekina, mmefanya vyema. Mungu awabariki sana, asanteni. Vijana, vijana, piteni mbele. Vijana tafadhali, piteni mbele haraka. Vijana, piteni mbele haraka. Haraka, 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 piteni mbele. Asante, Mungu awabariki. Waombezi mpite mbele. Asante sana. Hawa ni vijana. Mungu awabariki kabisa. Mnapoendelea kutoa ni zawadi ni mbili, kuna ya vijana na waombezi. Nimurangize ganyine abane nabo binjire. Asante sana vijana, Mungu awabariki. Acha waombezi nao wapeane gift yao, waombezi. Acha niwalike familia ya Bagorora. Familia ya Bagorora nao wakuje na gift yao, ambao nao wanataka ni kutoa gift yao, na hao tunamalizia na hao. Na ikiwa familia waweze kupita mbele, familia haya tunaweza kurudi nafasi zetu, ndipo tuache nafasi ya familia sasa ya Abagorora, familia hii ambayo imeandaa zawadi nao. Mungu awabariki kabisa. Wameandaa gift nao wanaweza kupeana gift. Toeni gift tafadhali, tafadhali mupeane gift tafadhali, tafadhali. Familia, tunajua mungeongea kweli, tunajua, tunajua. Tunajua mungeongea kabisa, lakini kwa sababu masaa yetu yanayoyoma. Peana gift tafadhali. Mutaniuya radhi, mtoe gift na mara moja tuendelee na mambo mengine. Asante, Mungu awabariki. Asante, Mungu awabariki. Ni kweli mumeongea mengi, lakini kwa sababu muda wetu unayoma.
Acha tuwaruhusu wakae nao wazazi, na ningeomba dikoni moja apite huku mbele, dikoni moja apite huku mbele. Ntabwo byoroshe ko muragira ngo biba byoroshe by'ukuri, nta kundi byogenda. Acha sasa tuingie kwa kipindi kingine. Ningeomba meza hii tafadhali tufungue. Haya, asante sana.
Ndasaba abana bose, watoto wote waje hapa tufanye hii haraka haraka ili tuingie kwa tuko na njaa sote, si ndio? Ya lazima tukule chakula, lakini kabla tujaenda kula tumalize hii ili kila mtu akwe uhuru.
Reka badukatire keke, hanyuma baraba abana bateguriye.
Bwana sifiwe. Hatukutaka tuende kwanza kula kabla tujafanya cake, ni kwa maana masaa imeenda na tunataka tuchukue muda mdogo sana hapa na kukata keki hii. Mnajua kwamba tunasherekea miaka 50 ya wazazi kukua pamoja, na pia tunasherekea miaka 40 ya ministry kwa kazi ya Mungu. Na pia kuna ile ambao wengi wenu mnaweza kuwa mjui, ni kwamba pia baba ameeneza miaka 70, yeneje imyaka 70. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Kwa miaka yote hiyo 70, 50, 40 sio jambo la kawaida. Na nina imani ya kwamba kwa miaka hizo zote ambao wameishi pamoja na mama, Mungu awabariki. Ningependa Furaha, SP, Esperance, Celine, wasichana wote mkaribia hapa ili tusaidie wazazi kukata keki hii. Na iko wapi? Kabla wazazi wakate cake, ningeomba mkubwa wetu kaka Jean Paul ana neno la kusema fupi mbele wakate.
Ndabizi ko hashobora abantu benshi ntaco bafite ku mameza yabo, ariko ku bwanyu ivere niyo nshaka akurengeza ku bwanyu, ngasaba n'ababyeyi bacu ko barengeza izabo. Hanyuma icyo tugiye gukora ni ukubifuriza urukundo, ni ukubifuriza umunezero, ni ukubifuriza ubuzima bwiza hamwe mu minsi yabo yose yo kubaho. Reka twese tuvuge ngo cheers, hanyuma duhuze verre. Amashi menshi. Kamera niyigire hino, foto turashaka foto nziza. Murakoze cyane, tubaha amashyi menshi mu gihe barimo basubira mu byicaro byabo.
Asante sana, asante. Tuwaombe muweze kusimama nyote kwa heshima yenu, nyote muweze kusimama, tuwaelekeze mahali ambapo tunaenda kuchukua chakula.